Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu hu mzima wa afya. Karibu muda na wakati mwingine katika mwendelezo ya simulizi inayokwenda kwa jina la Utamu wa Penzi la Mama Mkwe. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu na vipindi vyetu. Nyo, ungekuwa unampenda ungefanya haya? Ungefanya haya mnayoyafanya? Dunia haina siri. Yaani dunia haina siri kabisa. Ghafla jasho lilinivuja na hapo nilishindwa kujizuia. Shemeji, mbona sikuelewi? Mbona sikuelewi nini unachomaanisha? Na dunia haina siri kwa lipi? Unajifanya unielewi? Mshenzi wewe. Yaani si bora hata ungetulia tu na mimi. Lakini umeona haitoshi. Unakula kuku na mayai. Ah we. Nilimziba mdomo. Usiseme hivyo wewe. Nani kakwambia kwani? Na hizi habari umezipata wapi? Jamani, mbona haya mambo sio ya kweli? Ni uongo tu, watu wananizushia tu. Si, hakuna ukweli wowote ule. Wewe. Mimi leo ndo nimewaona nikiwa nafanya usafi dirishani kwenu kule upande wa nyuma. Ni aibu kweli. Ila baba upo vizuri. Ila subiri, dawa yako iko jikoni. Hapana, usinitangazie tafadhali, please, nakuomba. Itakuwa mambo ya aibu mno. Ukitaka nitulie ama niliweke moyoni, ni kwa sharti moja tu. Ndiyo, niambie. Niliitikia kwa haraka ili nipate kujua. Ndipo nikamwambia nitakupa hata 200,000. Wewe niambie. Wewe shika adabu yako. Mr. Kiela, nakutaka wewe. Yaani wewe, mimi ndo nina shida na wewe. Je, utakuwa tayari ili nikutunzie siri yenu? Ah, nilijikuta na hema. Ndipo nikamwambia sawa, tutaongea. Naomba niwahi ofisini, isije kuwa mambo mengine pindi nitakapokutwa hapa. Ndipo aliponibananisha ukutani kwenye kichochoro kidogo na kunipiga busu zito. Leo zamu yangu, nataka unipe kama ulivyompa yule mama. Nilitoka nikiwa na mawazo mazito. Barabara yote ilikuwa kama ya kwangu vile. Barabara yote niliendelea kuinamisha kichwa changu chini, ishara ya mawazo mazito nilionayo. Ila sasa nitafanyeje? Sikuona namna yoyote ile. Ilipofika majira ya saa 6 mchana, mama mkwe alinitumia ujumbe, hivi ujue mwenzio ndio kwanza anaamka, yani utaniua. Ah, kijana we, mbona unanipa raha mpaka zinapitiliza? Na leo sitaki kufanya kitu chochote, yani uniache nipumzike, nipumzike kabisa. Jamani, ndio nakwambia hivyo. Aya bana, maana hata mimi nimechoka, tena nimechoka sana leo. Hahaha, haya sawa. Nimekuta missed call ya mkeo, sijui alikuwa na shida gani au alikuwa anasemaje. Mama, nimemtafuta sana lakini sijampata. Ah, haya sawa, na mimi nitamtafuta ili tuone kama tutampata au la. Ila achana naye, subiri kwanza nimalize kupata raha. Subiri kwanza nimalize kupata raha zangu, ndo na yeye arudi. Jamani, haya sawa, sina namna, wacha nikusikilize tu wewe. Okay mume. Mida ya saa 12 jioni, jua likiwa limekubali, wingu zito limetanda, Nikaona ni vyema niwahi kurudi nyumbani kwangu. Nikafunga ofisi yangu na moja kwa moja kuwahi kurudi nyumbani kwa lengo la kupumzika, maana nilikuwa na uchovu mkubwa mno. Nikiwa njiani, SMS iliingia. Mambo, ni Juliet. Hakikisha ahadi yako unaitimiza. Alikuwa ni mwanamke aliyeachika, hivyo alikuwa single. Alikuwa na upwilu inaonekana, na nilikuwa najua mechi yake lazima itakuwa kali mno, maana bila shaka atakuwa na hamu kubwa mno. Mara baada ya kufika nyumbani, nilimkuta mama mkwe ameshaandaa chakula mezani tayari kwa kutaka kuliwa, ila kimefunikwa vizuri. Haya, njoo baba. Akanivua shati na suruali, yani mahaba mazito zaidi ya mwanawe. Twende nikakuogeshe, si unajua paka akitoka basi panya anatawala. Niliingia bafuni, kisha akaniogesha na kunisugua vizuri, lakini hakutaka kufanya chochote, ingawa mashine yangu ilikuwa imesimama barabara ikiashiria kuhitaji tunda lake la uzima. Ndipo alipoituliza na kusema, pole pole mtoto mkali eh? Pole mguu wa mtoto eh? Kisha alinyonya kidogo na kuiacha. Kumbe mama mkwe ile asubuhi alikuwa anamaanisha, na ndipo aliponiambia, hivi unajua asubuhi ulinichubua sana, ulinichubua mwenzako na mashine yako. Yaani wewe kijana wewe utakuja kuniua na utamu mimi. Basi mama pole. Nilimbembeleza kwa kumtuliza, ishara ya kuonyesha kwamba namkea ili apate kutulia tuli na kutulizana. Baada ya kutoka kuoga, nilikula chakula na huku mvua ikiwa inamwagika. Ilikuwa yapata majira ya saa 2:30 usiku. Tulipomaliza kula, tukaingia kitandani moja kwa moja. Yaani maisha tuliyokuwa tunayo ni kama mke na mume, kwani mke wangu ndo hivyo alikuwa mbali. Tulijifunika gubigubi. Mvua ilikuwa inaendelea kunyesha na ilikuwa kali kidogo, hivyo hali ya baridi ilipozidi, nikachukua blanketi na kufunika mama mkwe. Majira ya saa 5 usiku ndipo ikaingia SMS kwenye simu yangu iliyosema, usiniletee masiara. Ikifika saa 6 namtumia mkeo na namwambia kila kitu. Njoo chumbani kwangu haraka. Alikuwa ni Juliet. Nikaanza kuwaza nawezaje kutoka, maana na huyu mwanamke yupo karibu sana na mimi. Tena alikuwa ametulia kifuani huku akijinyosha. Ndipo akageuka upande wa pili. Nitakuja, usijali. Kabla ya muda huo nitakuwa nimeshafika. Ila usifanye chochote, nimekwambia nitakuja. Sawa. Baada ya kama dakika kadhaa ikaingia SMS WhatsApp. Alikuwa amenitumia picha iliyokuwa ikimuonyesha kifua chake. Oh jamani, utasema nilikuwa nimewachagua, maana yeye alikuwa na kifua kilichochongoka, tena kilichokuwa kimechongoka haswa, yani ni hatari. Na hapo ndipo mashine yangu ikawa haitaki kusikia lolote, haisikii ya mwazini wala ya nani, zaidi ya kutaka kupata utamu. Na kamvua kale kalichokuwa kanaendelea kunyesha ndicho kilizidi kunivuruga. Nilijisemea kimoyomoyo, lazima nitoke, lazima nimfate, nikampe show asije akaharibu ndoa yangu. Ingawa yote hayo yalikuwa yakitokea, Ila moyoni mwangu mke wangu alikuwa wa kwanza. Nilikuwa nampenda sana, japo kuna vitu mama mkwe alivifanya mpaka nikaanza kumsahau taratibu mke wangu. Na hapo ndipo nikanyanyuka kwa kunyata tena taratibu kwa hatua moja moja, na nilipofika mlango wa chumbani nilikuwa sijaufunga, hivyo kwangu ikawa rahisi. Kimbembe kilikuwa kwenye mlango mkubwa, lakini kutokana na ustadi nilionao nilifanikiwa kufungua mlango nikiwa naendelea kunyata. Nikiwa nimevalia bukta yangu pamoja na vesti nyeusi, nikaingia moja kwa moja tena kwa haraka kwenye chumba cha Juliet. Vazi hili nilikuwa naliona kama vile vazi la mauaji, hivyo nilikuwa nalipenda sana, na pindi ninapokuwa nimeivaa basi ujue kuna hatari mbele yake. Juliet alikuwa ameacha mlango wazi, na nilipoingia Juliet alishangaa, hakuamini kama ni kweli nimeingia. Lakini nilisikia sauti. Mlango ulikuwa kama umefunguliwa, na ndipo upande wa pili nilisikia kama mtu akiwa anafungua mlango. Hapo hapo nilimuona Juliet akisimama na kunikaribisha. Oh jamani, karibu. Pole na hali ya hewa, maana mvua inanyesha. Na hapo ndipo mvua ikazidi kunyesha tena kubwa mno. Moyoni mwangu nikawa najisemea, mama mkwe atakuwa amelala kweli? Maana mara nyingi usingizi wa mvua huwa unakuwa mtamu mno. Basi na ndipo akanishika mkono wangu na kunisogelea kwa karibu zaidi. Karibu, niambie handsome boy, kidume cha mbegu. Nilikuwa nimelowana kidogo. Ndipo akachukua kanga yake na kuanza kunifuta tena taratibu, huku akiniambia, pole baba, pole, karibu kitandani upate kupumzika. Mwanamke alikuwa anajua sana mitego, yani alikuwa hodari jamani, yani ilikuwa hatari. Alikuwa amevalia night dress iliyokuwa laini mno, ambayo ilikuwa ikionyesha maumbile yake, hususa pale kifuani. Nilikuwa nimeona vitu vimesimama barabara kama ncha za bamia. Yani ulikuwa ukimshika alikuwa anateleza kama nguva kutokana na kitambaa laini alichokuwa amekivaa. Ndipo niliketi kwenye kitanda, ila kabla sijakaa vizuri alinikaribisha kwa staili ya tofauti tena ya aina yake. Yani hakutaka mimi nianze kujilaza. Ndipo moja kwa moja alijitupa yeye kwanza kitandani, nami nikafata kwa juu yake. Nikawa juu ya mwili wake, kisha tukakutana macho kwa macho. Sikuwa na ajizi hata kidogo baada ya kifua chake kunichoma choma kwenye kifua changu kilichokuwa na nywele nywele kidogo, tena kwa kunisisimua mno. Moja kwa moja nilimuona Juliet akiwa kama mtu aliyefumba macho, huku lipsi zake akizinyanyua kwa juu, ikiwa na maana yupo tayari kupokea denda langu tamu ambalo lilikuwa tayari nimeshaanza kujiandaa. Hivyo kwa msisitizo mkubwa nilishuka taratibu chini ya mdomo wake, na ndipo aliponishika kichwa changu kuonyesha msisitizo wa kuhitaji denda langu. Ndipo nami sikutaka kuwa nyuma. Nilipokea lipsi zake na kuanza kuzinyonya barabara. Tulipigana denda kwa kitambo kidogo, na hapo nikajiona Nimeanza sasa kupagawa na mashine yangu, ndipo ikawa imeanza kufanya vibration. Juliet, kabla sijaendelea mbali, alionekana ni mtu ambaye ana upwilu sana, kwani nilipomshika tu kiunoni huku nikimpapasa taratibu akiwa amevalia cheni iliyokuwa ina vipingili pingili vilivyokuwa vikizidi kusisimua akili yangu. Na hapo ndipo nikaendelea kumpapasa kwa ulimi kwenye maeneo yake ya shingo. Alianza kupiga kelele. Nilijisemea kimoyomoyo, hakika huyu leo amejichanganya, wacha nimshughulikie. Kisha nikazishika zile chuchu zilizokuwa kwenye kinguo cha juu ya night dress, kisha nikaitoa na kuanza kuzinyonya kwa hali ya sintofahamu. Juliet nilimwona kama mtu aliyekuwa akijikunja kunja kama nguva, na niliposhuka moja kwa moja mpaka kwenye kitovu chake, alipiga kelele kali sana huku akilalamika na kusema, asante, asante. Nikaendelea kupapasa kwa kutumia ulimi wangu mpaka kwenye ikulu, yani ikulu ya Mama Samia, kulipokuwa na vigarden garden vidogo sana ambavyo vilionekana vimechongwa na kuwekwa kwa nakshi nakshi kwa muonekano kama wa kopa. He, makubwa. Lilikuwa jambo geni sana kwangu ambalo sijawahi kuliona katika maisha yangu. Yani toka kuzaliwa kwangu nilikuwa sijaona staili hii ya kunyoa kwenye eneo la kisima. Basi nilipoweka ulimi wangu moja kwa moja juu ya kisima chake, alijikuta akitetemeka mno. Yani kila nilichokuwa namfanyia alionyesha sana kuwa na hamu ya hali ya juu na hisia kali sana zilizokuwa zikiendelea kumsisimua. Basi nilikuwa na ndevu fulani ambazo nimeziachia fupi fupi, nikazipeleka moja kwa moja kwenye kisima chake na kufanya kama brashi. Hapo nilimmaliza kabisa, kwani haikuchukua muda. Nilishangaa kuona maji maji yakinimwagikia na Juliet akapiga kelele, jamani, utaniua! Kumbe ndo wanavyofaidi hivi. Jamani, asante, nipe basi, nipe tafadhali, shemeji nipe. Nikamwangalia kwanza na kumtamani kweli kweli. Kitumbua chake kilikuwa kimetuna, yani kama epo. Ila jambo lililonishangaza zaidi, mara baada ya kuanza kuingiza, I say, nilikutana na joto kali tena balaa, yani joto ambalo sikuwahi kulipata. Nikasema hapa ndo mwanzo huwa kutoka kuzalilika, maana kama ukiwa mwepesi na lile joto alilonalo, yani mapigo manne tu unajikuta tayari umeshamaliza mechi ya kwanza. Basi nikawa nacheza kwa uangalifu mkubwa ili nisije nikajikuta nazalilika na kumaliza mapema. Lile joto nililokuwa nalipata, aisee, ilikuwa hatari na kale kamvua, yani ilikuwa balaa juu ya balaa. Yani kulikuwa na ka feeling nilichokuwa nakipata ambacho nikikwambia sijui kama utaweza kunielewa. Nilipata utamu usio wa namna ya kawaida, yani mfano hakuna, maana haikuwa kawaida yangu. Ndani ya dakika 7 nikawa tayari nimeshamaliza bao langu la kwanza, tena lililobeba vitamini vyote. Na nilipomwangalia Juliet alionekana bado kuwa na upwiru. Ndipo mashine yangu akaichukua na kuifuta kidogo, na kisha akachukua mafuta na kuipaka, huku akiwa kama anatengeneza kinu cha mfinyango. Basi nami sikuwa na ajizi, nilikubaliana naye. Mara ghafla mtalimbo wangu ukawa umesimama barabara, tena umesimama dede kisawa sawa. Na hapo ndipo Nilipompelekea moto vizuri kabisa, Juliet akaanza kulia na kugumia kwa sauti ya uchungu iliyobeba hisia kali, huku akikizungusha kiuno chake chembamba chenye umbo namba 8 na kupiga kelele zilizobeba hamasa kubwa ya kunifanya kuendelea kumshughulikia barabara. Ah, ah, oh, ah, we baba wewe, we baba wewe, asante. Basi nilimpiga mechi mbili za fasta zilizomfanya achoke barabara tena sana, na baada ya kumaliza tu mechi yangu, huku vinyunyu vya mvua vikiwa vinaendelea kutiririka nikiwa pale pale kitandani, vikawa vinatiririka nikiwa pale pale kitandani. Embu pumzika kidogo baba, pumzika tafadhali. Ndipo alinishika kichwa changu na kunituliza kama mtoto mdogo. Yaani alikuwa anajua kukea mno. Kila mwanamke hakika kwenye hii dunia ana namna yake ya kuweza kuishi na mwanaume wake. Ndipo nikajilaza kwa muda kidogo, huku akili yangu ikiwa kwa mama mkwe. Nilikuwa nawaza mno, je, akiamka itakuwaje? Alichukua shuka kisha na kunifunika, ndipo nikamwona ametulia kifuani kwangu, huku akionyesha hali ya furaha na machoni alikuwa akionekana na tabasamu nzuri. Juliet alisema, asante mpenzi, nilikuwa na muda mrefu sijafanya mapenzi na sijapata penzi tamu kama hili. Kwa nini wakati unaishi peke yako na una uwezo wa kumpata mwanaume yeyote ule kwa uzuri ulionao? Si kweli, nilisema. Hapana, sio hivyo kama unavyofikiria. Toka nilivyoachana na Mudi, nilijikuta nikiwachukia sana wanaume, na hivyo niliamua kuwa bize na mambo yangu. Ndio maana unaniona niko serious sana, sihitaji kusumbuliwa. Ila kwako najikuta nashindwa, na hii ilipelekea mpaka nianze kukufuatafuata mara kwa mara, lakini ulivyoonyesha msisitizo na userious, niliamua kuachana na wewe na kuendelea na mambo yangu. Lakini nilipoona tu lile lililotokea, nikaamini ya kuwa na mimi naweza nikapata nafasi. Ila sijui nisemaje, maana leo hakika umenifikisha sehemu ambayo sijawahi kufika katika maisha yangu yote. Yaani leo naweza nikasema ndio kwa mara ya kwanza nafika kileleni, yani kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, kilima ambacho sijawahi kukifika, lakini leo mwanaume wewe umeniweza. Hii ni simulizi ya utamu wa penzi la mama mkwe. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Hii ni sehemu ya 13 ya simulizi hii nzuri. Usikose sehemu ya 14